Ila kuwa na roho ngumu.
Don't fear.
Kinaitwa Changuu, jina la pili kinaitwa Tortoise na jina la tatu kinaitwa Prison.
Prison.
Lakini haya majina yote haya yana maana yake. Kwa nini yanaitwa hivyo? Tumesema Changuu kwa sababu huko zamani huko hawa fisherman hawa wavuvi, kulikuwa kuna wavuvi ambao walikuwa wanavua aina ya samaki wanaoitwa changu.
Misango, naomba uingie live Instagram. Ndio maana unalipwa hela nyingi katika wanani wote. Waripota wote.
Kwa hiyo ukizunguka hichi kisiwa chote hichi, kwa kuna wavuvi walikuwa wanavua aina ya samaki wanaitwa changu, walikuwa wako wengi sana, na ndio maana wakaamua kukiita
Nafaa vacation tena jamani.
Changuu.
Changuu.
Shango.
Jina la tatu, la pili ni Tortoise, Kobe.
Sasa
Inaitwa kisiwa cha Kobe kwa sababu tayari kuna kobe wako hapa. Alafu hawa kobe hawa ni hawa kobe wametokea Seychelles.
watuacha
Walipotokea mlipuko wa magonjwa sasa, serikali nayo sasa ya kipindi hicho ikaamua hii sehemu iwe kama nini, kama kituo cha tiba, wanaita quarantine.
sasa sasa
Sasa ndio kwa kuna tiba, watu ambao wanakuja quarantine wanafanyiwa tiba pale.
sasa
Wakishafanyiwa tiba sasa ndio wanatoka hapo wanakwenda wapi? Mainland, kwenda kufanya biashara nyingine. Baada ya hapo quarantine sasa kisiwa sasa wakaamua wafanye uwekezaji. Kuamua kufanya uwekezaji ndio wakajenga hoteli sasa. Kwa hiyo ina maana hii ni hoteli. Hizi structure zote zilikuwa hamna hizi unazoziona hizi. Kule nyuma kule kuna room ambazo zipo. Kwa kipindi hichi hii jela sasa hivi wameifanya kama restaurant.
ndio.
Wanaita prison restaurant.
Lakini zile ule mwonekano kama hii ni jela inaonekana upo,
Ule muonekano kama wa jela upo. Na kuna baadhi ya saini ambazo wameziacha pale kama ring.
zile pingu zile.
Zipo pale.
Ndiyo, asili ya Zanzibar ni mji wa kitalii, lakini pia una vivutio vingi na umekaa kizama kale, ndio maana walio wengi hasa wanaendelea kupafurahia na tunaendelea kupokea wageni wengi. Mimi ninazunguka, lengo likiwa ni moja hasa kutembelea na si kusimuliwa tu kwa macho. Ilinibidi nichukue muda na nimekuja kujiridhisha kufuatia mali lakini pia utamaduni wetu sisi kama Watanzania na asili ya kwetu. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kukumbushana kwamba tuendelee kuja na kuvitembelea visiwa hivi. Tuko Nungwi hapa, naitwa Smile.